Ngojea huyu Yesu hadi atakapokuja. Kwa hivyo inatupasa kuhimizana, inatupasa kutiana moyo ili tukawe na nguvu ya kusonga mbele. Inatupasa kushikiliana, inatupasa kusonga mbele pamoja, tukiendelea kumngojea Kristo atakaporejea mara ya pili. Amen. Bwana asifiwe. Katika himizo la asubuhi ya leo, kwa muda mfupi tutahimizana kwa neno fupi ambalo Roho wa Mungu anataka tukalisikie katika jina la Yesu. Neno letu linatuhimiza ya kwamba kutafuta kuongozwa na Mungu. Neno letu linatuambia asubuhi ya leo tutafute kuongozwa na Mungu. Katika Biblia watu wote ambao walimuuliza Mungu awaongoze walikuwa wanashinda mambo waliokuwa wanayapitia. Watu wote tukisoma kwa Biblia waliosimama na kuambia Mungu niongoze, waliomuuliza kabla wajafanya jambo. Bwana asifiwe. Waliomuuliza Mungu nifanye hili, Mungu niende. Bwana asifiwe. Sana sana nitamuongelea Daudi. Daudi alikuwa mfalme, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa ni king katika wakati huo. Lakini Daudi alikuwa na mazoea ya kumuuliza Mungu kabla hajafanya jambo lolote. Na tunaona ya kwamba alikuwa na ushindi mkubwa kwa kila jambo alilokuwa analifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninashangaa kwa sababu kuna mahali pengine unasoma Daudi alikuwa tena anafanya mambo mabaya mbele za Mungu. Daudi alikuwa saa ingine anafanya dhambi kubwa ambayo siku ya leo mtumishi wa Mungu akifanya jambo kama hilo, sisi wanadamu tunaweza mhukumu. Sisi wanadamu tutabaki tukisema, hey, huyo mchungaji alifanya hivi na hivi. Lakini hata baada ya Daudi kufanya mambo hayo, Mungu alibaki kumuita ya kwamba ni mtu baada ya moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa mtu baada ya moyo wa Mungu. Sijui ni kwa sababu gani Biblia inamuita hivyo. Lakini nilipofuatilia nikaona ya kwamba huyu mtu alikuwa hata akifanya dhambi, hata kama alikuwa mfalme, alikuwa ananyenyekea. Akishagundua dhambi zake, alikuwa anarudi na kunyenyekea. Alikuwa anarudi na kulia mbele za Mungu. Haikujalisha ukubwa wake, haikujalisha ufalume wake, lakini wakati wowote aligundua amefanya dhambi. Tukiangalia kama wakati alimchukua mke wa Uria, alipokujiwa na nabii, alimwambia kwa mafumbo, kuna mtu kachukua mbuzi ya unajua hiyo story. Lakini huyu mtu ambaye ni mfalme alisimama kwa ghadhabu sana. Lakini wakati aliambiwa ni wewe, alinyenyekea na akaona na kweli nimefanya nini. Akamrudia Mungu kwa machozi na Mungu akamrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo akaitwa mtu baada ya moyo wa Mungu. Alikuwa anafanya mambo mabaya, hakukuwa mzuri zaidi, lakini Mungu alimuita mtu baada ya moyo wake kwa sababu alikuwa mtu wa kutubu na mtu wa kunyenyekea. Alikuwa pia kabla hajafanya jambo lazima angemuuliza Mungu. Si tusome kwa pamoja kitabu cha First Samuel 23 mstari wa 9 inasema, naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amekusudia mabaya, akamwambia Abiathari kuhani, lete hapa hiyo naivera. Ndipo Daudi akasema, Ee Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mkononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? Ee Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa akisikia jambo anamuuliza Mungu kabla hajafanya. Kwa hivyo wakati huu ilikuwa ni wakati ambapo Daudi alitaka kuangamizwa. Na kawa anamuuliza Mungu, huyu mtu ambaye anataka kuniangamiza, Atakuja, nifanye nini Mungu? Na wakati aliuliza Mungu hayo maswali, Mungu alimjibu, kwa sababu alimwambia hapo, tunaona ya kwamba Bwana akamwambia huyo mtu atashuka. Na unapoendelea na hiyo story, aliposhuka kumpata Daudi, kwa sababu tayari Mungu alishamwambia huyu mtu atakuja kukupata wewe. Kwa hivyo Daudi alitoroka na hakuweza kupatikana na huyo adui wake. Ni kwa sababu alimuuliza Mungu na Mungu akawa wa kumfunulia na akawa wa kumuelezea. Tutaenda kwa haraka tu na tutabarikiwa. Tuendelee katika Samueli wa pili. Tusome hiyo mstari wake. Tusome chapter 2. 2 Samuel 2:1. Mstari tu huo mmoja tunapoendelea kuunganisha neno hilo. Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji huu? Akasema, Hebroni. Mstari wa pili nasema, pamoja na basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili. Amen. Tunapoangalia story hiyo, huyu mtumishi, huyu mfalme alisimama siku zote akamuuliza Mungu, huu muji nipande? Mungu akamwambia panda. Hapo mwanzo tuliona ya kwamba alimuuliza huyu adui wangu atashuka? Mungu akamwambia ndiyo atashuka. Na sasa anamuuliza Mungu nipande? Mungu anamwambia panda. Na kama angekuwa anafanya kwa kujua kwake, kama angekuwa anafanya kama mfalme, angekutikana na adui na angemalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wakati huu hatuna wakati wa kumuuliza Mungu hata kabla ya kufanya jambo. Tunalifanya tu kwa mawazo yetu, tunalifanya kwa sababu pengine tuna pesa. Kama ni kazi kufungua, unafungua duka nyingi kwa sababu una capital, lakini haumuulizi Mungu, Mungu nifungue, Mungu niende hivi, Mungu nifanye nini? Hapo ndipo tunapotelea. Tunabaki tukilalamika tukisema, hata ninafungua hii kazi haiendelei, ninafanya hili alifanikiwi, naenda hivi sifaulu. Ni kwa sababu gani? Hatujakuwa na nafasi ya kumwambia Mungu, nifanye nini Mungu, hapa nifanye nini? Wakati mwingine unafika mwisho kabisa, lakini kuliko kumuuliza Mungu nifanye nini, unabaki kubambana peke yako. Kama Mkristo unabaki kulalamika, naendanga kanisani kila siku, naomba kila wakati, lakini sioni mabadiliko, kwa sababu hatujakuwa na nafasi ya kumwambia Mungu, Mungu nisaidie kufanya hili, Mungu tusaidie kufanya haya. Asubuhi ya leo tunahimizana ya kwamba Mungu atusaidie kama Wakristo kuwa na nafasi ya kila wakati tumuulize Mungu, Baba yetu tufanye gani? Hata kama kanisa kuna mambo mengine yanatupata kama kanisa, wacha tuwe na wakati wa kuambia Mungu tuelekeze, tufanye aje hapa, hapa imefikia imekuwa ngumu, tufanye nini? Na tutaona Mungu akitupa njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Daudi alienda vita, akapigana na akashinda. Akashinda pamoja na watu waliokuwa wameenda na wao. Lakini waliporudi walikuta kumechomwa, wake wao wamechukuliwa, vitu vyao vimeharibiwa. Na cha ajabu ni ya kwamba wale watu walienda kupigana na hao pamoja na Daudi, wakaona ushindi ambao Mungu aliwapea. Waliporudi wakakuta yale mambo imefanyika, waligeukia huyu mtu wakamwambia, sasa nyumba zetu zimechomwa, watu wetu wamechukuliwa. Walitaka kumumaliza huyu Daudi, walitaka kumaliza huyu mfalme na mawe. Lakini huyu mtu wa Mungu hakubaki kulalamika, alimwendea Mungu akamuuliza, nifanye nini? Niwafuate? Na tunaambiwa katika neno la Mungu, Mungu alimwambia fuata na utarejesha kila kitu ambacho kimeenda. Na hapo tunaona ya kwamba Daudi aliposikia sauti hiyo alifuata, akarejesha kila kitu kilichokuwa kimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tuwe na wakati wa kumwambia Mungu nifanye nini, isiwe ni kulalamika. Huyu mtu alikuwa mfalme, lakini alikuwa na uwezo wowote ya kwamba mtu yeyote anayeinuka kinyume na yeye amalizwe. Nilikuwa naona wakati wa Moi, sijui ni kitambo nikiwa mdogo ama ni story nilisikia hata sijui.
Alikuwa ukisikika unamsema, hata kama uko wapi unamaliziwa. Hata kama uko kwa kazi unafutwa kabla hujafika kwa ofisi. Huyu alikuwa mfalme, lakini alikuwa na mamlaka yote ya kwamba mtu yeyote angesema kumuhusu angemaliziwa. Lakini Daudi hakuwa na wakati huo, alikuwa na wakati wa kurudi kwa magoti kumwambia Mungu, nifanye nini hapa? Ikifanyika hivi Baba, nifanye nini? Hata wakati tunapoombea viongozi wetu, wacha tuombe Mungu ya kwamba atatupa watu kama hawa wanaouliza kwa Mungu, taifa likifanyika hivi, Mungu tufanye nini? Kama Wakristo tusiwe wa kusema pengine mambo yanayofanyika kwa taifa tunaanza kuhukumu, ni ule kiongozi amefanya, ni fulani, kama fulani angekuwa hapo, kama angekuwa hapo haingefanyika. Wacha tuwe na wakati wa kuuliza Mungu, Mungu, taifa linafanya hivi, tufanye nini? Usikuwe na wakati wa kuchangia kwa mambo mabaya. Tuendelee katika neno la kumalizia hapo mwisho mwisho, tusome 2 Samuel 5:22 mpaka 25. Fungua pamoja 2 Samuel mstari wa 5, mstari wa 5, 2 Samuel chapter 5 22 to 25. 22, tuone vile neno linatuambia mstari wa 22. Lakini wapanda 2 Samuel 20, mstari wa 5 22 inasema, lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Mstari wa 23 inasema, naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao, ukawajie uko mbele ya Filistia. 24 inasema, kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Miforsadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. 25 inasema, ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Bwana asifiwe. Hapo tena Daudi akamuuliza Bwana, nifanye nini? Huyu mtumishi wa Mungu ananifurahisha sana. Hakuna jambo alilifanya kabla hajamuuliza Mungu. Alikuwa na wakati wake mzuri wa kuuliza Mungu, nifanye nini? Na Mungu naye alikuwa mwaminifu kwake. Akamwambia usipande, zunguka nyuma. Angekuwa mwingine, kwa sababu ni mfalme, ana jeshi, angeenda kwa kujua kwake. Ana vifaa vya vita, angeenda kwa kujua kwake na watu wake. Lakini alimuuliza Mungu, nianzie wapi? Mungu anamwambia zunguka nyuma. Kwa hivyo hapa inatuambia kwamba kuna kuuliza Mungu na kuna kusikiza. Uliza Mungu, then sikiza, then fuata maagizo. Bwana asifiwe. Uliza Mungu, sikiza, alafu utii, ufuate maagizo ambayo unaelezewa pale, na Mungu atakuwa akikushindia kila jambo. Usikuwe mtu wa kuenda pengine kwa watu. Siku hizi kuna kwa Waluhya nasikia wakisema msambua. Msambua. Huyo ni nabii, sijui ni nabii ambaye sio wa Mungu, kulingana na vile nasikia hiyo story. Kuna watu wanaenda kwa huyo msambua. Wacha niende nimuulize mambo yangu. Kabla sijaenda safari, wacha niende nisikie. Waturkana pia wako na wao. Kabla wajaenda mambo yao pengine ya mbuzi, wanaendanga kwa mtu yao. Wanaambiwa ngojeni mpaka niwaambie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Waturkana wako na mtu yao. Kila kabila iko na mahali huwa wanaenda. Kwa wale wasiookoka, sio sisi ambao tumeokoka. Ama sisi tumeokoka tunaendaga huko. Kuna watu wengine wanategemea huyo mtu. Nina muombezi, tunaomba na yeye huko. Kabla sijafanya jambo nimpigie huyo mtu. Nimuulize nifungue hii kazi ama nisifungue. Nimuulize niende hii safari ama nisiende. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tusiende kwa Msambua. Asubuhi ya leo tusiende kwa huyo ambaye ako kwa hiyo mlima huko, anaambiangu ako kwa mlima mahali. Watu wanaenda kule kumuuliza, tuende tukafamie tupate mbuzi ama tusiende.
Tuende na njia gani? Tusiende kwa hao watu. Wacha tumuulize Mungu. Ni kwa sababu Mungu akituongoza, hakika tutashinda. Bwana asifiwe. Mungu akituongoza kwa kila jambo. Kuna mtu hapa aliuliza, alienda kwa huyo msambua. Basi Sauli alikuwa kwa sababu ya kosa lake alilomkosea Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka Sauli kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake, asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamuua na ufalme akamgeuza Daudi mwana wa Yese. Na Daudi akageuziwa ufalme. Ukisoma historia hiyo kuanzia pale juu, huyu Sauli alienda kuuliza wabambanuzi au wasambua hao. Aliwauliza, yeye hakuuliza Mungu, aliwauliza nifanye nini? Pepo mchafu amemuingia. Akaenda kwa hao diviners. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba hapa neno linasema kwa kukosa kusikia neno la Mungu, kwa kukosa kumuuliza Mungu na kutii, aliuawa na ufalme wake ukageuziwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuuawa, usikubali Bwana akuondokee kwa sababu ya kwenda kwa watu hao diviners. Na wako hata siku ya leo wako. Wako, kuna watu ninawajua wokovu, lakini wana watu ambao wanapigianga simu. Nataka niombe na huyo mtu ili nifanye jambo fulani. Sikatai kweli kuna manabii wa ukweli, lakini kuna wengine unasikia mambo yenye wanakuambia, unaona hapana, kuna shida hapo. Bwana sifiwe. Naweza toa story hii kidogo. Wakati nilifanya harusi, tukaenda honeymoon. Sasa tukiwa pale kabla tujarudi nyumbani, tukatembea town, tukasikia mahali kanisa inaimba, tukaingia. Kanisa ilikuwa na kigosho mzuri sana. Tukaingia, nikaambia, "Wewe nimemiss kanisa, wacha tuingie." Kuingia pale tukawa na tukaimba, tukafurahia kabisa. Ikafika ni wakati wa maombi sasa. Huyu mama alikuwa ni mama. Alikuja direct penye tulikuwa tumekaa na pastor. Sasa hiyo si bado tuko honeymoon sasa tumekaa pamoja pale. Akakuja direct kwetu hapo. Akaniambia, "Wewe msichana, wapi mtoto?" Ndio nimeolewa hata sijapata mtoto bado. Nikamwambia sina mtoto. Akaniambia hapana, iko mtoto. Sema wapi mtoto? Nikamwambia sina mtoto, ndio nimeolewa. Akaniangalia kabisa kwa ukali. Sasa huyu wangu ako ananiangalia anashangaa kwani niko na mtoto na sijamwambia. Lakini huyu mama ameniangalia tu, wapi mtoto wewe msichana? Mimi nilikataa nikasema sina mtoto, nilibaki kusema sina. Ukichunguza hiyo story unaonaje? Si huyu mtu anaweza hata haribu hiyo ndoa. Kama ingekuwa msimamo, tungetoka pale mwenzangu aniulize, kwani una mtoto? Ama ulipeleka wapi huyo mtoto mwenye nabii anasema iko? Huyo mtoto ako wapi? Hata yeye angetaka kujua huyo mtoto ako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu saa zingine wanakuharibia. Hawa watu saa zingine hata ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya hao diviners ambao tunaenda kuwauliza. Unakuta umeambiwa huyo fulani ndiye anakufanya hivyo. Unakosana mpaka na watu ya kwenyu kwa sababu ya kusikia mambo ya diviners. Wacha tumuulize Mungu, kama kweli nifanye jambo hili, kama kweli ninastahili niende hivi. Katika kila hatua tunafanya kama Wakristo, katika kila jambo tunafanya maishani mwetu, tuwe na wakati wa kuuliza Mungu kwanza, nianzie wapi baba yangu? Niende na njia gani? Na Mungu wetu ni mwaminifu, atakuelekeza. Mungu wetu ni mwaminifu, atakuonyesha njia. Ni kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu kwake, umemuuliza. Hujaenda kwa wao madiviners, hujaenda kwa watu wengine, umemwendea yeye. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya hilo neno fupi. Mungu atubariki sana tunapomtegemea yeye, tunapokuwa na wakati wa kumuuliza kila siku, na atakuwa wa kutuongoza kama kanisa, atakuwa wa kutuongoza kama watoto wake, na tutakuwa washindi siku zote. Bwana awabariki sana kwa ile neno fupi. Ninaomba tuombe tunapoendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa asubuhi ya leo na kushukuru kwa neno ambalo umenena nasi asubuhi ya leo, ya kwamba tukutazamie wewe, tukusikize wewe, Tunapokuuliza Bwana, utakuwa wa kutuonyesha njia, utakuwa wa kutuelekeza. Baba, tusaidie kukutazama wewe peke yako katika hali tunazokumbana nazo kwa maisha. Tukutazame wewe, wacha tukuulize, na Baba utakuwa wa kutuelekeza. Wewe unasema ya kwamba kondoo wanasikia sauti ya mchungaji wao. Baba, tunaomba wewe ndiye mchungaji wetu, tusaidie kusikia sauti yako unapotuelekeza, unaposema njia ndiyo hii tuifuate, ili tukawe washindi katika maisha haya. Asante Bwana, ni kwa sababu utatusaidia kama kanisa, utatusaidia kama mtu binafsi kukuuliza na kutembea katika mapenzi yako. Tuongoze na utuelekeze. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen.